Kwa mara nyingine tena, wezi wa mifugo wamevamia kijiji cha Ng'aratuko huko Baringo kaskazini na kuiba mifugo siku moja tu baada ya shambulizi jingine kutekelezwa eneo hilo na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Shambulizi hilo linajiri huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akitoa agizo kwa maafisa wa usalama kuwachukulia hatua kali za kisheria viongozi wa kisiasa na hata wale wa kidini wanaodaiwa kuhusika na visa vya utovu wa usalama katika maeneo hayo.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Ng'aratuko, Baringo Kaskazini, baada ya wezi wa mifugo kutekeleza shambulizi lingine siku moja baada ya kumuua mtu mmoja aliyekuwa akichunga mifugo wake. Inadaiwa wahalifu hao walivamia boma moja ambapo familia tatu zilikuwa zimeweka mifugo wao na kuiba mifugo hao ambao idadi yao bado haijajulikana. Wiki moja iliyopita, wahalifu wengine walivamia kambi ya GSU na shule ya msingi ya Kapindasum, eneo bunge la Baringo Kusini. Kwa zaidi ya saa 7, milio ya risasi ilitawala kijiji cha Kapindasum, huku maafisa wa usalama wakimenyana na wahalifu hao, tukio lililosababisha maafisa wa KDF kuwawekea ulinzi watahiniwa wa darasa la 8 na gredi ya 6. Kwa muda wa wiki mbili, maeneo bunge ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini yameshuhudia visa vya utovu wa usalama ambapo watu watano wameuawa. Kufuatia tukio la Kapindasum, maafisa wa upelelezi Kabarnet walimwamrisha mwanahabari wa NTV wa Baringo Kenneth Ruto kujiwasilisha na kutoa taarifa kufuatia tukio hilo. Ruto alifika mbele ya mkuu wa upelelezi kaunti ya Baringo Julius Muya.
We fear for our lives if someone of Ken Ruto is anything to go by. And this is purely intimidation by the state on what we do daily. The CCIO mentioned and categorically that this is an operation area. We don't get invitation letters to go for such event. We cover for the people. We cover for the truth to expose what's happening down there.
Tunasikitika kwamba ile laini ambayo kila siku tunatumia ya kuongea na kufikisha ujumbe wetu kwa rais wetu na kwa Kindiki na kwa wale wote ambao hawako pale chini, leo wanathreateniwa ndio wasifike pale.
Na baada ya kuhojiwa kwa saa 9, Ruto aliachiliwa na kuagizwa kuacha simu yake kwa uchunguzi zaidi. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki aliyezuru kaunti ya Samburu kutathmini hali miezi 8 baada ya kuanzishwa kwa operesheni Maliza Uhalifu, ameagiza maafisa wa usalama katika maeneo hayo kuwachukulia hatua za kisheria wahusika, wakiwemo viongozi wa kisiasa na kidini. Jumanne iliyopita, wabunge watatu waliandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi Nakuru kwa madai ya uchochezi, duru zikituarifu kuwa wabunge wengine wanne kutoka maeneo hayo wataandikisha taarifa wiki ijayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.